Wenzetu hawa wanashirikiana na vyombo mbalimbali vya dola katika kufanya kazi zao na vyombo vya serikali. Lakini pamoja na uzuri huo wa mashirikiano, ni lazima pia nivitake vyombo vya serikali na taasisi za umma ambazo zina madeni yao wanadaiwa na Tanga UWASA kulipa madeni hayo na walipe kwa haraka, kwa sababu itafika wakati sasa itabidi tukate huduma za maji katika wale ambao ni wadaiwa sugu na hawaoneshi jitihada za kulipa madeni hayo. Kuja kukishuhudia hapa ni kitu kikubwa sana, ambapo wenzetu wa Tanga UWASA wameweza kuongeza uwezo wa kusupply maji kutoka lita milioni 30 mpaka kwenda lita milioni 45. Mpango wa muda wa kati na mpango ujao ni kupanua haya maji yaweze kuwa na uwezo wa kuzalisha lita milioni 60. Na hilo litawezekana hivi karibuni kutokana na strategies na mipango yao ambao wamejipangia. Tutakuja kutangaza masiku yajayo huko masuala mazima ya hati fungani ambazo zitasaidia katika kupatikana mtaji wa kuweza kutanua zaidi mradi wa maji katika mkoa na jiji letu la Tanga. Nimeshuhudia maeneo ya utunzaji wa vyanzo vya maji. Ombi langu kwa Wanatanga ni kuendelea kutunza vyanzo hivi vya maji, lakini pia kushirikiana na wenzetu wa Tanga UWASA kwenye miradi ya upandaji wa miti rafiki inayohifadhi na kutunza maji. Iwe ni marufuku kwa watu wanaokaa kwenye maeneo ya vyanzo vya maji kukata miti hovyo, lakini pia kuyachafua au kuyachepusha kwa mipango mingine isiyokuwa ile ambayo imekusudiwa na wenzetu wa Tanga UWASA.
Ambayo imefanywa ukarabati hivi karibuni, lakini tulikuwa tuna jambo lile ambalo tumeshaanza kulijadili pale chini la madeni ambayo kidogo yanatusumbua, na tulitaka tukushirikishe zaidi katika hivi vyombo vya serikali ambavyo tuna madeni nao. Ni wateja wetu wazuri, ni wadau wetu wazuri, tunashirikiana nao katika mambo mengi sana, lakini tunajua na wao wakati mwingine wanakwama, na ndio maana deni linakaa muda mrefu halijalipwa, na linapokuwa limekaa muda mrefu namna hiyo, na sisi pia tunakwama katika shughuli zetu za kutoa huduma bora zaidi. Kwa hiyo tuliona tukushirikishe katika hili, utusaidie na uwasaidie wenzetu vile vile kudai huko wanakodai, ili waweze kutulipa na sisi tuweze kufanya shughuli nyingine.
Sasa hivi takribani tunazidai takribani shilingi bilioni 1.8. Tunawashukuru wameanza kupunguza kidogo. Kama mlisikiza bunge mara ya mwisho, tuliambiwa kwamba tunadai bilioni 2.4. Kwa hiyo milioni kama 400 katika kipindi kile tangu bunge limeendelea mpaka mwezi Juni tunafunga, wamejitahidi kupunguza hiyo bilioni milioni 400 karibu 500. Kwa hiyo tunaishukuru sana, lakini tunaomba himizo liwe kubwa sababu bilioni 1.8 ni hela nyingi, na sisi zinatusimamisha mambo mengi sana ya utoaji wa huduma, ununuaji wa madawa, ulipaji wa umeme na gharama zingine zinazotusibu katika kushughulikia hizi. Huu mradi ambao sasa hivi tunatembelea na mkuu wa mkoa umetugharimu takriban shilingi bilioni 10.5 na umekamilika. Na mtambo kama ongeza uwezo kutoka kuchakata maji lita milioni 10 na milioni 30 kwenda lita milioni 45. Kama mradi unavyoitwa kuboresha hali ya upatikanaji maji. Kulikuwa kidogo na changamoto ya upatikanaji maji katika jiji la Tanga kutokana na ongezeko kubwa la watu katika jiji la Tanga, lakini pia kutokana na maji haya kuhitajika kwenda Muheza, na sasa tunasikia yanahitajika kwenda Mkinga. Kwa hiyo mradi huu sasa umekuwa ni jibu na manufaa makubwa kwa maeneo yote yanayotakiwa kuhudumiwa na eneo la Tanga UWASA.